Ya Junet Mohamed, jameni, leader wetu wa minority kule bunge.
Karachuonyo oye! Karachuonyo oye! Tusalimiane kwa mkono, nione kwa mkono. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya. Rais, unajua hakuna rais amewahi fikiria kukuja pale kama hapa. Iko rais amefikiria? Mumeona Uhuru Kenyatta hapa? Muliona Kibaki hapa? Muliona Jomo Kenyatta hapa? Hapa rais ambaye amefika hapa ni Rais William, ni Rais William. Sasa Mheshimiwa Rais, hii barabara vile Gladys Wanga amesema ilianzishwa miaka ya 2021 wakati ambao Uhuru ndio alikuwa rais hapa Kenya. Barabara ikakwama, barabara ikashindikana. Wakati wewe umeingia ukakuwa rais ya Kenya, ndio ukaleta contractor ya maana na barabara inaendelea namna hii. Hii ni matunda ya serikali ya broad based ambaye rais anataka kuunganisha Wakenya wote ili wakuwe kwa serikali moja. Sisi kama watu wa ODM tutakaa ndani ya serikali ya bro. Wangapi wanasema tutakaa mpaka serikali ya broad based? Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, yule jamaa ambaye tulivuta kasi, yule jamaa ya Bitego, yule jamaa ambaye anaua wasichana, yule mwizi, yule anafunga suruali kwa kifua kwa sababu tumbo imefura. Si mnamjua? Si mnamjua yule anafunga suruali kwa kifua? Yule jamaa hawezi chaguliwa kama MCA, hawezi chaguliwa kama mbunge, hawezi chaguliwa kama seneta, hawezi chaguliwa kama gavana, hawezi chaguliwa kama woman rep. Hata akijaribu hiyo wa mama woman rep hawezi chaguliwa kwa sababu tuliimpeach yeye. Wale watu wamekuwa impeach, hawezi chaguliwa chochote. Anasumbua Wakenya kugawa mambo ya ukabila, mambo ya ubaguzi. Juzi aliongea huko Nairobi, nimesikia na masikio yangu Mheshimiwa Rais anapinga mambo ya reli kukuja Kisumu. Sijui kwa nini anapinga reli ya Kisumu. Huyo mtu hataki maendeleo ikuja upande ya Nyanza. Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuleta mswada bunge next week. Mimi nataka yule mtu awache hata kukua party leader vile anasema kama DCP, kwa sababu mtu amekuwa impeached hawezi kuwa hata kuongoza chama yoyote hapa Kenya. Na wale wengine kama yule mtu yangu ya zamani ambaye anakunywa uji na mkate saa 10, si mnamjua? Yule mtu ya Yala River, si mnamjua? Huyo mtu ukimtembelea saa 10 jioni anakupatia mkate na uji saa 10. Unaweza kunywa saa 10 mkate na uji? Hiyo tumbo uliona imetokea hiyo mkate na uji hiyo. Hawa watu na yule mwingine tulikuwa na yeye muda mrefu. Kwanza yule tulikuwa na yeye 2013 tukapoteza, 2017 tukapoteza, 2022 tukapoteza. Yule iko na nuksi, mtu yeyote ataungana na huyu ataanguka, niko na hakika. Kwa sababu tumeangalia shida yetu inatoka wapi. Kumbe shida yetu tunatembea na watu ambaye wako na nuksi kama yule. Sasa mimi nataka kusema kwa kumaliza hivi, Mheshimiwa Rais, kuna magazeti hapa Kenya. Gazeti ya Standard, gazeti ya Daily People. Gazeti ya Standard ni ya mtu mmoja anaitwa Gideon Moi, na People Daily mwenyewe ni Uhuru Kenyatta. Hawa gazeti wameamua kuharibu jina ya rais, wakijua ya kwamba hawataki maendeleo ifanyike hapa Kenya. Huwezi kutumia media yako kwa propaganda. Huwezi kutumia media yako kugawa Wakenya. Huwezi tumia media yako kuleta vurugu na fujo hapa Kenya. Kama hawatasimamisha hiyo propaganda na hiyo fujo, sisi kama bunge tutachukua hatua. Kama media council hawezi kuchukua hatua. Wangapi wanaunga mimi mkono nione hivi? Mambo ya media ndio iliharibu Rwanda, watu wakauana. Mambo ya media ndio iliharibu Somalia, watu wakakufa. Mambo ya media ndio imeharibu nchi zote zimeanguka. Mimi natoa ilani nikiwa hapa Karachuonyo, kama hiyo tabia ya Standard ya kuharibu jina ya rais na jina ya Wakenya bila ushahidi, bila kuleta ushahidi yoyote, wakiendelea naye tutahakikisha ya kwamba tutafunga hiyo kitu. Asanteni sana.
Niko na Kaluma, mbunge wetu wa Homa Bay Town. Wapi nuru ya Kaluma jamani?
Karachuonyo Jo ODM oye! Wanyiso Ker Ruto nang'o? Ng'ama geronwa stima en ng'a? Ng'ama losonwa ndara en ng'a? Ng'ama geronwa airport en ng'a? Ng'ama losonwa meli en ng'a? Jodalawa. Eh? Media iko wapi? Yeah, so adwa wacho kama. Then nitaongea kwa Kiswahili kidogo. Nitie seche ma watugo gi seche ma wan serious. Nyocha wan piny kaka oganda Luo joma nobagi maonge gima biro e piny gi donge? Omiyo wang'ado gi duol achiel ni wadhi go ombulu waduto ne President Ruto. Ere jomoyie omiya badgi malo? Ero uru kamano. An mano watimo nikech e lwang'ni moherie ma pi ang'o? Wuoyi ni kunene. Jok makono chung' kode ka nyalo nyale. To bende wawacho ni Gavana Wanga bende osiep Ruto to kendo tiyonwa matek. Ere joma wacho ni Gavana Wanga be waduoko? Tapenju penjo mogik. Donge wuoyi ni emokawo wuodwa iluongo ni Ray Omolo moketo PS mar Internal Security? Uyie ni Dr. Omolo chak oti kendo. Mondo Dr. Omolo chak oti, Ruto nyaka wami term adi? So I want to say this now. President Ruto, hapa sio mahali pa kutafuta kura kwako. Kama watu wa Nyanza, kama watu wa Homa Bay, tumeamua kwa kauli moja kwamba tutapatia Rais Ruto nafasi ya kuwa kiongozi wetu mpaka 2032. Wenye wakubali waonyeshe kwa mkono. Na ya mwisho, Rais, hapa Homa Bay pekee, hapa Homa Bay pekee ndio wale watu wanafikiri wanaweza pingana na rais hawawezi kanyaga. Koso useneno joka? Ere jomoyie ni ker wachungo duto te? E koro dhiuru adhiya uchak kawo ombulu motegno. Nyasaye ogwedhu.
Kutoka seneta wa hapa Migori, mpigeni makofi. Niko na Mark Nyamita ambaye ni mbunge wetu wa Uriri. Niko na seneta wetu wa Nairobi anaitwa Jalango. Wapi nduru ya Jalango? Niko na Ochieng, mbunge wetu wa Ugenya, mpigeni makofi. Alafu niko na PS wangu wa mambo ya interior, Mheshimiwa Raymond Omolo.
Joyombe untie, Karachuonyo untie, Karachuonyo umor. Mheshimiwa Rais, hawa ni watu wako, ni watu wa hapa nyumbani Karachuonyo, wako na furaha sana.